Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa NIYAKO TV, natumai kwa mzima afya. Karibu sana kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa pili, bado tunaendelea kusikia ama kile ambacho kinazungumzika mitandaoni. Hapo siku ya jana kumeweza kumalizika mechi mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans akicheza na Pamba Jiji akiondoka na ushindi wa magoli 3, lakini pia Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji, Tabora United akiondoka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kule jijini Arusha, ni kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Tupo hapa maeneo ya Tegeta, tunakuja kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili za ligi kuu soka Tanzania bara wanaoshabikia mpira, kwa maana leo pia ni mechi ya Simba Sports Club, hivyo tupo kuja kusikia maoni mbalimbali. Karibu sana. Mimi naitwa Official Moto Msomaji, nyuma ya kamera ipo Sara. Bwana mzee, kwema?
Kwema.
Majina yako?
Naitwa Ibrahim Ramadhani,
Ibrahim Ramadhani. Pengine shabiki gani kwanza mzee?
shabiki wa Yanga.
Wa Yanga. Bwana, jana bana mmemaliza jambo lenu kule jijini Mwanza. Pengine mechi kwanza ilikuwa namna gani mpaka dakika 90 zinatamatika? Mapokeo yaliyotokea, matokeo?
Matokeo niliyapokea kwa furaha, na pia kwa mtu aliyoiangalia ile mechi anaweza akasema kwamba ni ya kawaida, kwamba Yanga anaanza kujipigia anachukua pointi 3, lakini kusema kweli ukiangalia kiundani zaidi ile mechi ya jana ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu wale jamaa waliingia kwa kudhamiria kuchukua pointi 3 kwa Yanga, na watu waliona toka kipindi cha kwanza wale jamaa wamefika golini kwa Yanga mara nyingi, sema ndo hivyo, umakini haukuwepo au kufanyaje kumalizia. Ila kusema kweli wale jamaa waliingia kwa dhamira ya kupata pointi 3 kwa Yanga. Na tushukuru Mungu, Yanga alikaa sawa, akawa amepata pointi 3 jana. Pia ni furaha. Ndio.
Yes, baada ya hapo sasa mnarudi Dar es Salaam, msharudi, pengine mnakwenda kufanya maandalizi ya mechi ya tarehe 8 dabi. Pia wenzenu bana leo wanacheza Simba Sports Club wako kule jijini Arusha dhidi ya Coastal Union. Pengine mechi yao unaitazama vipi?
Mechi ya Coast na Simba, mechi ni nzuri. Pia kama Coast unawajua wako vizuri. Nakumbuka walipokutana na Simba zilitokea goli 2-2. Sisi Coast sio wanyonge, wanapambana na tunawajua wako vizuri. Ni wao waonyeshe ushindani. Simba wanaweza kumfunga, wasiwe na pressure wala wasishindane nao, wao tu.
Kwa hiyo unasema hiyo kwamba Simba ni ya kawaida sana au vipi?
Hapana, Simba sio ya kawaida. Simba ina wachezaji wazuri, player wengi wa kimataifa, wana ubora, lakini inafungika. Sio kwamba labda kuwa na wachezaji wazuri wenye ubora wenye quality kwamba hawafungiki, hapana. Kikubwa tu ni wao Coast kujipanga na mchezo wa leo, na wasiwe na pressure, wasishindane nao kama vile walivyofanya mechi iliyopita ile ya 2-2. Piga counter attack, shughuli imeisha. Simba udhaifu wao uko hapo, wewe achana naye.
Kwa hiyo dua yako wewe Simba afungwe.
Dua yangu ndio Simba afungwe, hata sare kwangu ni furaha.
Hata sare Kwa ni furaha.
Ndio.
Kwa maana kwamba mnataka muendeleze gepo kwa upande wa kuwania mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio. Hata kutoa sare au akifungwa pia itakuwa nafasi kubwa sana sisi ya kukaribia ubingwa, ila siwezi nikasema kwa mmoja ama nyingine kwamba ndio tutakuwa tumekuwa mabingwa au tumetangaza ubingwa, ila ndo safari ni nzuri ya kuelekea kwa mabingwa.
Mabingwa.
Yeah.
Kwa haraka haraka pengine sana sana leo, kwa hiyo unaona mechi ya leo Simba na Coast pengine ni kwamba Coast watumie nafasi ambayo watakazozipata kwa maana hiyo.
Ndio. Watumie nafasi watakayoipata, ila kikubwa zaidi wawe makini watakapofika ndani ya goli ya Simba, kwa sababu wasiwe na papara kwamba pressure ni butue, hamna. Watulie, mchezaji akifika golini angalia mwenzako yuko wapi, pasie afunge. Simba inafungika kama mnavyojua, Simba wote wanapanda wanabaki mbele, nyuma wachache. Kwa ni rahisi kumfunga Simba, sio kwamba hata game ya tarehe 8 ya Simba na Yanga, nachowaomba tu Yanga wenyewe sio na pressure, wala wasishindane nao. Mimi nachoomba hata zile pasi pasi nyingi wanazopiga, najua Yanga ndio inaongoza kupiga pasi nyingi katika timu zote hapa Tanzania, na Yanga ndio inachezea mpira sana yuko timu zote hapa Tanzania, inajulikana hiyo, hakuna mtu anayepinga. Sawa, ila anachoomba kwa mechi ya tarehe 8 Yanga wasiwe na pressure yoyote ile, pia wasishindane, wawafunge magoli ya counter attack, wao wasubirie.
Sawa.
Yaani wakitulia wale jamaa wanakuja.
Mnasema na msemo kwamba gusa achia tukutane tarehe 8.
Ule msemo ndio utaendelea pale pale, Gusa achia tukutane tarehe 8.
Pale pale. Tukutane tarehe 8. Vipi sasa performance ya jana wachezaji mbalimbali wa Young Africans, mchezaji wa kwanza ambao umemsajili jana umemtambulisha mchezoni kule jijini Mwanza ni Jonathan Ikangalombo. Performance yake umeionaje katika mchezo siku ya jana?
Ikangalombo sijamfuatilia sana, ila kwa jinsi nilivyomuona mechi ya jana Ikangalombo, yule mchezaji kweli anacheza, mchezaji mzuri, anavyotuliza mpira, anavyopasia, niko makini, ila bado ana ile pressure. Unajua siku zote ukishaingia kwenye timu bado pressure inakuwepo. Je, inaonekanaje? Hata nikubali, inakuwaje? Kwa nilivyoona tu jana anatuliza mpira, anaangalia mtu yuko wapi, anampasia, ana kitu.
Kitu.
Nilichogundua ana kitu, hana papara yoyote ile, ni mtu ambaye asilimia kubwa anatumia akili.
Tena pengine atakuja kuleta ushindani kwa nafasi ambayo anacheza ndani ya Young Africans, licha kwa nafasi anacheza kuna wachezaji wengine.
Sijajua kwa sababu sijamfuatilia kiundani zaidi, ila nachomuomba yeye apambane, apambane, aonyeshe kwamba mimi naweza. Akionyesha kwamba mimi naweza, kweli ataonekana na atakuwa anapata nafasi na ataonyesha ushindani pale Yanga.
Na usio.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya leo kwa haraka haraka kiisha ni ngapi sana leo? Kwa unavyoona mechi ya leo kwa sababu
Leo kama Coast wakicheza vizuri, wasiwe na pressure, wasishindane nao, mechi ya leo inaweza ikaisha 1-1. Ikitokea wameshindana nao, inaweza ikafa 2-1. Simba akashinda 2, Coast 1.
Vile
Ila wakitulia, mechi ya leo ni 1-1.
1-1. Ukikaa vibaya pia Costa anaweza akashinda. Au
Mechi ya leo sidhani, kwa sababu asilimia kubwa hizi timu za kawaida zikichezaga na Simba na Yanga inatokea tu kumfunga Yanga au Simba. Mara nyingi huwa wanapenda sare, watoke nao suluhu. Ila mimi nachowaombea Coast wapambane, wachukue hizo pointi 3 kwa Simba. Simba anafungika vizuri tu.
Bang.
Ikitokea wamechukua pointi 3 ni jambo la heri. Kikubwa zaidi hata sare sawa, kikubwa siwe na pressure.
Au sio? Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Yes, bana alikuwa ni shabiki ambaye pia naye ameweza kuanikiza na kutoa maoni yake kuhusu mchezo huu wa leo. Ni shabiki wa Young Africans pia ameweza kugusia kuhusiana na mechi yao ya jana, lakini pia na hasa zaidi katika mchezo huu wa siku ya leo. Mechi ni saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki kule jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Vipi?
Mimi ni official msemaji na ninakuondoka na alama tatu muhimu jani Coastal Union au ni Simba Sports Club, nasema dakika 90 ndizo ambazo tunaamua kutoa matokeo katika mchezo leo.
Uwanja hapa Magironi. Wewe uko wapi?
Mimi ni official msemaji, kama nilivyosema, nyuma kamera ipo Sara.
Ngoja nije hapo. Nipo tu hapa karibia na Mkanada.
Ili ni Yako TV, nasema habari yako ni habari yetu.
Sasa tunafanyaje?